Majaliwa ondoka kesho, Majaliwa kuondoka majaliwa. Oh, mpo tayari wakubwa? Yes, bana, karibu mwana michezo, tuzungumze kandanda mara baada ya dakika 90 za mchezo kutamatika. Coastal Union akiwa mwenyeji pale jijini Tanga Mkwakwani dhidi ya Simba Sports Club. Mechi imeisha bana kwa Simba kuondoka na ushindi wa goli 2-1. Mechi ilikuwa tamu, watu wamefurahia, lakini kubwa hasa ni Mwamba wa Lusaka kuendeleza ubabe wake. Amekuwa tena man of the match, assist 2 kibindoni. Niko na mbukuzi wa soka. Kaka, uko vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu, niambie.
Safi, kwema?
Kwema kabisa, mambo yaendaje?
Safi, unyama.
Unyama sana, unyama mwingi, unyama mwa Mtumba.
Naona bado unamwangalia Chama.
Niko namwangalia Chama mpaka nimechoka kumposti kiukweli. Yaani bado nawaza ni mposti au nisimposti?
Yaani ni kwamba ubora wa Chama sasa tuache kuzungumza au tufanyaje?
Yaani nafikiri Chama kaishajielezea mwenyewe. Na nafikiri hata Rio kumposti ilikuwa ni kuchagiza tu. Yaani eti Rio kumzungumzia ilikuwa ni kuchagiza tu, ujue Chama ujue kawa kivutio kingine tena kwenye ligi yetu, mjue.
Kumzungumzia.
Masiara masiara mjue. Chama kawa kivutio kwenye ligi yetu. Simla vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri nimechoka kumzungumzia Chama. Nimechoka kumzungumzia Chama na hichi ambacho alichokifanya kiukweli mpaka hivi sasa kinaonyesha jinsi gani ambavyo ubora wa Chama ulivyo. Umeona? Kubwa zaidi nafikiri kuliko kuizungumzia Chama, nafikiri tuzungumzie kuhusiana na Simba Sports Club kurudi kileleni
Na kuelekea ubingwa pia. Namna ambavyo mechi zipo tight.
na kuelekea ubingwa. Lakini pili tuzungumze pia kuhusiana na Simba mechi zake kutokuwa na malalamiko. Au unaonaje
Hakuna nongwa kabisa.
Lama, mechi za Simba kuna malalamiko, sijui refa kafanya hivi, refa kafanya vile, sijui. Leo umeona Coastal walivyotoa ushindani, lakini umeona Coastal walivyotoa ushindani.
Yes, no.
Kwa tunataka mechi zingine zote zinazokuja za ligi kuu Tanzania bara basi tuone ushindani. Yaani unaona kabisa kwamba hapa,
Test ya football inaonekana.
yes, hapa kuna ladha ya mpira wa miguu inaonyeshwa kwamba Simba wanashinda, basi wanashinda kwa uwezo. Kuna dakika fulani hivi kuanzia dakika ya 25, kuanzia dakika Coastal walipopata goli dakika ya 8 kwenda dakika ya 10 mpaka 15 hivi, Simba waliwapelekea moto Coastal. Nikasema that is class ambayo Simba walihitaji kwa muda mrefu zaidi. Yaani ile flair, attacking flair ya Simba Sports Club ambayo inaongozwa na Libasse Gueye, Chama, Anicet Oura pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Kama ukiwa na timu goigoi ukikutana nayo inaweza ikakutoa roho. Kuna muda nafikiri Coastal Union walipelekewa moto mpaka wanafikiri wakawa wanasema da, bana basi pumzikeni, basi mtufunge goli basi tumalize. Nafikiri baada ya Simba kufunga goli la pili wakapumua Coastal Union ya Tanga. Attacking flair ya Simba ni hatari mno kwenye ligi yetu. Ni hatari, ina kasi, maarifa, ufundi, kila kitu. Kwa hiyo kama ukikutana nayo kiukweli inabidi ujipange, sio masihara. Imechachuka kwelikweli.
Na ndio maana hata mwalimu anapataga jeuri ya kutumia false 9.
Yes, kwa sababu ime click. Na uzuri zaidi ni kwamba wale wote ni runners. Yaani Libasse Gueye ni runner, ana uwezo wa kukimbia kwenye nafasi. Anicet Oura ni runner, anaweza kukimbia kwenye nafasi. Na wote ni ball to feet. Alafu njoo kwa Elie Mpanzu Kibisawala na yeye. Ambacho nafikiri anachokikosa Elie Mpanzu Kibisawala hivi sasa ni ukatili kwenye lango la timu pinzani.
Finishing.
Yes, ukatili. Finishing yake imekuwa sio nzuri. Hajawa fox, hajawa clinical enough kuweza kutumia nafasi. Like kama Elie Mpanzu angekuwa na ufanisi angalau asilimia hata 70 tu ya kutumia nafasi, pengine angekuwa anafunga magoli mengi hivi sasa. Ule ubutu ambao alikuwa na ukataa mwalimu Steve Barker kutoka kwa Suleiman Mwalimu ni kama vile umehamia kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Anafanya running nzuri, anakimbia kabisa nyuma ya mabeki, anawasumbua zile, anafanya changes vizuri, unajua anaenda kushoto, anakuja kulia, anapishana na Elie Mpanzu, anapishana na Libasse Gueye, anapishana na Anicet Oura. Lakini when it comes kwenye box la timu pinzani, sasa nafasi hii hapa malizia, hicho kimekuwa ni kitendawili. So kuna eneo nafikiri inabidi yaboreshe ufanisi wake kwenye finishing. Lakini all in all Simba Sports Club kwenye eneo la ushambuliaji hivi sasa bana ni Adolf Hitler.
Simba Sports
Club kwenye eneo la ushambuliaji ni Adolf Hitler.
Hawana masiara kabisa.
Hata kidogo. Wanakuua, wanakuua huku wanatabasamu. Trust me bro. Wapo katika kiwango bora sana.
Kabwe hivi sasa Simba amerejea kileleni. Ushindani wa ligi namna ambavyo umeongezeka, Young Africans na mwenyewe kesho anacheza dhidi ya Singida. Ni kama amerejea kileleni kwa muda fulani hivi. Zeni Yanga kama kesho akishinda anarejea pale. Ukiangalia matumaini ya mnyama Simba kuendelea kudumu kileleni unaona kwa namna gani?
Matumaini ya kuendelea kukaa kileleni kiukweli ni machache kulingana na mchezo wenyewe wa kesho.
Yaani kama status
Of course ni kama kulingana na mchezo wa kesho.
kwamba kesho kuna mechi ngumu kesho.
Unajua Simba wangekuwa na matumaini, hapana. Simba wangekuwa na matumaini ya kuendelea kukaa kileleni kama Yanga angekuwa ana mechi ngumu. Lakini mechi ya kesho mimi naona ni rahisi zaidi kwa Young Africans. Kwa hiyo kukaa kileleni kwa Simba inawezekana kukadumu kwa muda mfupi zaidi.
Top 4 lakini top 4 wanakutana kesho.
Mimi siwaamini, yani inabidi Singida watushawishi yani kwamba wao kweli ni washindani. Yani inabidi Singida watushawishi kwamba kweli ni washindani na wanaweza kushindana na Young Africans kama walivyofanya Dodoma Jiji. Sijui vizuri. Dodoma Jiji wamefanya hivyo. Kila mtu sasa hivi kabadilisha hizo narrative. Na bahati nzuri mtu ambaye alikuwa anamuhisi kuwepo Dodoma Jiji alishaondoka kitambo. Sijui vizuri. Kwa hiyo hata hizo narratives zimeshaondoka. Kwa hiyo kilichobaki kwa Singida ni kwamba watu hawaamini kwa sababu bado hawajawaonyesha. Kwa hiyo Simba Sports Club leo wamepambana kwa kadri wanavyoweza, wameenda wamekaa kileleni, wanaonekana kuleta ushindani kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa wanahitaji ile fair competition. Fair competition wanaipata wapi? Ni kulingana na mpinzani ambao wanakimbizana naye ambaye ni nani? Young Africans. Tumeona hapa kwenye nani mbio za ubingwa kati ya Manchester City na Arsenal. Kwani Man City kachukua ubingwa kwa sababu ameshinda mechi zake zote? Nandi Arsenal kachukua ubingwa kwa sababu ameshinda mechi zake zote. Ila Man City tumeona amezuiliwa na nani? Na Bournemouth. Si ndio? Ndio Arsenal wakafanya nini? Wakachukua ubingwa. Ndio ligi inapaswa kuwa hivyo. Ligi ni marathon. Yaani tuone upinzani kutoka huku, tuone upinzani kutoka huku, huyu asimamishwe hapa, yule ashinde pale, ndio tuone hivyo. Sasa nikiwafikiria Singida kwa picha kubwa, yes, Simba wamekaa kileleni, naona kama ni post ya status. Posti ya status kwenye WhatsApp. Itakaa kwa masaa 24, baada ya hapo itafanya nini? Itaondoka. Kulingana na mechi ya Singida na Yanga. Naona kama Yanga anaenda kukutana na mechi rahisi zaidi kuliko hata angekutana labda na TRA, kuliko labda angekutana na baadhi ya timu zingine. Binafsi mimi nikiangalia, ukiniuliza mimi kwa maoni yangu, kwa sababu sionagi Singida wakitoa ushindani mkubwa zaidi kwa Young Africans. Sasa kama tunaongea uongo ama kama tunaongea nini, inabidi to prove wrong Yes, kesho hiyo wapambane, na sio kwamba tunataka eti Yanga afungwe.
Kesho sasa hivi.
No. Kama Yanga akiwazidi uwezo awafunge, awafunge kweli kweli, awakandamize haswa. Lakini tunachotaka sisi ni fair competition.
Competition. Tuone upishane yani hii ngadu ngadu kama ya leo Simba na Coast.
Yes. Wewe uone raha, uone raha. Yaani uone raha kama kukiwa kuna ushindani. Kuna raha yake kuwa na ushindani. Yaani kuna raha yake, ndio football inavyotaka hivyo. Lakini sio timu inaenda kushinda easy. Kwa mfano kama leo Coast na Simba wametupa game nzuri sana. Coast wameanza wakawashtua kwanza Simba kwa kuwaweka chuma. Sio vizuri. Lakini unaona kabisa Coast kuna eneo quality walizidiwa na Simba. Ukija kwenye eneo la backline muangalie Ismail Toure. Ismail Toure amekuwa ni moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba kwenye eneo la backline. Angalia anavyojituma, passion aliyokuwa nayo, angalia anavyohamasisha. Unajua wakati nafungwa goli la pili na Anicet Oura, utafikiri ndio alifunga goli, kutoka kule karuka mpaka sarakasi. Sio vizuri. Angalia anavyojihusisha na wachezaji wake kama kiongozi kwenye timu. Angalia class ya mtu kama Rushine De Reuck. Kaumia Shomari Kapombe, hii ni mechi karibia ya tatu mfululizo anacheza David Kameta Duchu. Performance yake wewe unaionaje? Sio nzuri au nani? Unaona kabisa kuna kitu kime improve.
Mwangalie nani bwana mdogo Nickson Kibabage kidogo achome Simba mwisho.
Kidogo amchome Tanja ile.
Ile nafikiri ingekuwa ni kama Mwamnyeto babu ile. Kidogo amchome Tanja ile. Nakumbuka kama ingekuwa kama ile anandia la Dakcha Sambi ile. Alafu 2-2. Si umeona kama vile pressure ni kubwa, unaona inapigwa pasi kipa anakwenda, na Costa walikuwa wanataka kufunga, walikuwa watanii. Othman Makambo alikuwa anaisogelea ile pale. Unaona kabisa kuna elements za nini? Za ushindani. Kwa mimi naomba TAKUKURU naomba sana. Hizi mechi zilizobaki hizi wanapaswa kuwa makini sana ili tupate hiyo fair competition.
Mechi za ubingwa hizi.
Hizi mechi za ubingwa watu wanashuka daraja na nini, TAKUKURU waingilie kati, watu ambao wanafanya uchunguzi waingilie kati ili tupate ushindani wa kweli, tupate ladha. Tukipata bingwa tunasema yes, huyu bingwa kafanya nini? Kastahili kupatikana. Iwe Yanga iwe Simba, lakini huyu bingwa kafanya nini?
Nastahili.
Kastahili kupatikana. Ndio tunataka hivyo. Sisi hatutaki ligi ambayo yani mtu ukienda kuchukua ubingwa unachukua easy, kirahisi, unalala tu.
Mechi 4 mkononi tayari bingwa.
Mechi nne, acha tu mechi nne, yani mpaka mkutane nyinyi kwa nyinyi ndio muamue ubingwa. Hao hatutaki ligi ya namna hiyo. Kwa kwangu mimi nafikiri leo Coastal Union wameonyesha kiwango kizuri sana. Simba Sports Club wameonyesha kiwango kizuri sana, wametupa game nzuri. Kwa tunategemea hata kesho Young Africans na Singida Black Stars watatupa game nzuri kutuonesha ladha ya mashindano halisi, kwa sababu mbio za ubingwa zimebakia sehemu hizo mbili. Kwa kikubwa ni fair competition. Huo ndio uhalisia.
Kama kwa upande wa Selemani Mwalimu mara kadhaa akipata nafasi lakini kuzitumia imekuwa mtihani kwake.
Bahati nzuri hapa katikati amekuwa na mfululizo mzuri sana wa kufunga. Anafunga magoli. Anafunga magoli. Lakini anakosa pia magoli.
Ndio ile kwenye nafasi 6.
Yes, anakosa pia magoli. Na Suleiman Mwalimu anapaswa tu kuongeza kuwa clinical. Yaani Simba wanachomisi ni kwamba Suleiman Mwalimu pia anakosa magoli, Elie Mpanzu Kibisawala naye ni mtu wa kukosa magoli. Subira vizuri. Kwa mfano kama leo ameingia Suleiman Mwalimu akapata nafasi mbili za wazi. Zile nafasi alikuwa anafunga na iua mechi. Kwa hiyo mechi hata isingeisha kwa pressure kubwa sana. Lakini pili, kumbuka pia kuna ushindani wa magoli. Leo Simba wamefunga magoli mawili lakini wameruhusu goli moja. Kwenye goal difference ina maana wamezidiwa na Young Africans magoli 9. Sio vizuri. Kwa maana hiyo kama mtumii nafasi vizuri na kufunga magoli mengi, ina maana itawakosti pindi ambapo mtakapolingana nini? Mtakapolingana alama.
Alama.
Matokeo yake mtampa ubingwa mpinzani wenu. Kwa hiyo washambuliaji wana jukumu la kuweza kufunga. Kwa hiyo Suleiman Mwalimu, Elie Mpanzu Kibisawala wana assignment ya kufanya. Wana assignment ya kufanya.
Ya kufanya.
Usiniulize kuhusiana na Chama tafadhali. Usiniulize.
Assist 10 tumwache.
Usiniulize kuhusiana na Chama. Na kuomba usiniulize, usinitafutie matatizo kama Rio Ferdinand. Tuheshimiane.
Kwamba umechoka kumuongelea Chama.
Usiniulize. Usinitafutie matatizo kama mimi na Ali. Umeelewa vizuri wewe? Chama anajua.
Fundi wa boli.
Basi tukubali.
Hivi ana assist 10?
Assist 7.
Acheni basi. Si alikuwaga na 8?
Nani?
Chama.
Alikuwa na assist 5. Leo katoa assist 2, 7.
Kaongeza jumla zimekuwa 7.
Chama ni kiboko kabisa. Chama unaweza wewe mwenyewe ukaa ndani ukawa unalia peke yako.
Goli kafikisha hata 5 lakini.
Chama na goals 7. Jumla amehusika kwenye magoli karibia 14. Kwa kifupi Chama hazuiliki. Unaweza ukaziba huku asimuongelee, alafu kaa ndani mwenyewe unamuongelea, ila Chama anajua.
Nani sasa anaziba?
Umeona hiyo?
Nani anaziba?
Sasa uone upande wa Young Africans wanavyoumia. Ipo wazi kabisa kwamba upande wa Yanga vibaya mnafu.
Ile interview inawaumiza sana.
Wewe fikiria interview ile ya Rio Ferdinand katoa comment vile, alafu wampiga kelele, alafu leo ka assist mara mbili. Itaacha kuwauma kaka, hata kama ni wewe.
Hapo hata alili.
Alafu wewe ndio alafu nyinyi mlimuacha. Mkikaa peke yenu mnajilaumu, au pumbavu gani tuliufanya ule. Upuzi, unajua fucking.
Unakiona kile clip cha Ally Kamwe ameshika jezi ya Chama hivi.
Hey. Sio vizuri.
Kile ndo kinauma zaidi kile.
Walitengeneza mpaka picha na mabango akabandika pale. Alafu leo Rio ana comment mnanuna
Chama tunaye na tunatamba naye, ilikuwa ni kauli yao.
kabisa, alafu assist na ana perform. Licha ya kwamba Simba walisema ni mzee, lakini huyo huyo mzee leo hii naye anawaadhiri, anafunga na kuassist. Kwa kwangu mimi nafikiri ni burudani, wache wana Simba wale shushu, wache wa enjoy kaka.
Shukrani sana kaka.
Asante sana ndugu yangu.